Januari ya kila mwaka hutajwa kama msimu mpya wa masomo kutokana na wanafunzi wapya ikiwemo awali na darasa la kwanza na wale wa kidato cha kwanza kuanza safari yao ya elimu. Zikiwa zimebaki siku 10 kabla ya shule kufunguliwa kwa shule za msingi na sekondari Januari 13 mwaka 2025. Wazazi na walezi jijini Dar es Salaam wameeleza changamoto ya kupanda kwa bei ya vifaa vya shule, hali inayozidisha mzigo wa maandalizi ya msimu mpya wa masomo. Katika soko la Kariakoo, Manzese na Karume, wafanyabiashara wametoa wito kwa wazazi kufanya manunuzi mapema, wakihofia bei kupanda zaidi kadri mahitaji yanavyozidi kuongezeka.
Kwa jina mimi ni Sadat Sadi, ni msimamizi wa hii biashara hapa kwenye ofisi ya DJ Choka Stationery, mtaa wa Kongo na Kipata. Ni wauzaji wa jumla na rejareja hapa hapa mtaa wa Kipata na Kongo. Kutokana na biashara ilivyo kwa sasa, tuko kwenye msimu wa wanafunzi kwa ajili ya manunuzi ya vifaa vya mashuleni. Kutokana na kipindi cha yenyewe ni kwamba wanafunzi wanaanza manunuzi ya kurudi shuleni kwa ajili ya kuendelea na masomo. Lakini kutokana na soko la kibiashara lilivyokaa, limegawanyika katika pande mbili. Kuna wale wanunuzi wa jumla na wanunuzi wa rejareja ambao ni wazazi kwa wingi ambao wanafika mjini na kuweza kununua bidhaa. Bidhaa zimepanda, zina mabadiliko kidogo. Ukiangalia kwenye baadhi ya vifaa vya mashuleni, labda counter book na kalamu na rula, vitu ambavyo vinahitajika kwa wanafunzi, kuna mabadiliko kidogo. Kwa mfano, kama counter kwa 2 zinakuwa pisi 12 tunauza kwa dazani 18,000, kwa maana kila pisi inakuwa imesimamia 1500. Lakini kwa mtu ambaye anakuwa anakuja kwa ajili ya kununua daftari moja moja kama kwa 2 inakuwa inauzwa 2000. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna exchange kutoka kwenye jumla na rejareja, kuna mabadiliko ya shilingi 500. Lakini pia ukiangalia kwenye kwa 2 na kwa 3 na kwa 4 pia mfumo ni huo wa mabadiliko ya bei. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba kuna exchanges kutokana na mfumo wa wanafunzi wanavyozidi kuja kwa ajili ya manunuzi na kutokana na mahitaji ya wanafunzi. Kwa sababu tunaenda kipindi cha manunuzi kwa mapana sana. Sasa itategemea endapo kwamba tunafika kwenye soko mpaka wanafunzi wanafungua, je, bidhaa itakuwa iko hapo kwa hapa ilipo ama itakuwa imeongezeka? Kwa sababu kuongezeka kwa bidhaa kuna mawili. Aidha shortage ya mzigo umekuwa hadimu, yani umekuwa pungufu kutokana na mahitaji ya watu ambao yanahitajika. Kwa hiyo unaweza ukakuta unapata kuongezeka kwa bei kwa haraka sana. Na waga katika kipindi hichi kadiri wazazi wanavyozidi kuja kufanya manunuzi, waga inatokea mfumuko wa bei ambao pengine unashtua kidogo. Kwa hiyo mimi nadhani ni kuhamasisha wazazi wajitokeze kwa ajili ya kuja kufanya manunuzi. Nadhani kutakuwepo na mabadiliko kidogo kabla ya wanafunzi kuelekea mashuleni. Kwa hiyo ni kujitokeza mapema kwa ajili ya kufanya manunuzi kabla ya vitu havijaanza kupanda sana, kwa sababu kutakuwepo na mabadiliko ya bei kutokana na assumed ya mzigo ambao unakuwepo sokoni na umeadimika, kwa maana vitu vitazidi kupanda zaidi kidogo. Mimi nadhani ni hilo tu, ni kuhamasisha wazazi wajitokeze waje mjini wanunue.
Naitwa Juma Yahya Kijazi. Tuko kwenye biashara ya daftari. Hakuna mabadiliko yoyote, bei ni ile ile. Bali watu dukani wanajaa sana, kwa hiyo tunasaidia tu kupata riziki. Kwa hiyo bei ni zile zile, hazijabadilika. Wazazi bei hazijapanda, hata akinunua Manzese, akinunua Tandika, akinunua Gongo la Mboto, bei ni zile zile. Sio lazima waje Kariakoo. Wanakuja Kariakoo kwa mazoea, lakini bei ni hizi hizi. Akinunua Manzese bei ni hiyo, akinunua Tandale bei ni hiyo hiyo. Bali wa Tanzania wa Dar es Salaam wamezoea Kariakoo kuna vitu bei rahisi. Sio bei rahisi, bei ni hizo hizo, ni mazoea tu. Bei zitakuwa hizi hizi tu, haziwezi kubadilika.
Kwa kifupi ni kwamba bidhaa vimepanda bei kuelekea huu msimu wa wanafunzi kufungua shule. Ni kweli bidhaa zimepanda bei, hususan kwa upande wa madaftari pamoja kama soksi, kiwi zimepanda bei ukilinganisha na mwezi wa 11, ila kuingia sasa hivi mwezi wa 12 na huu mwezi wa kwanza vitu vimepanda bei. Kwa hiyo ni kweli vitu vimepanda bei, wananchi tu wajipange kwa ajili ya kuangalia jinsi gani wanaweza wakamudu hizi gharama za wanafunzi kwa ajili ya kuelekea kufungua kwa shule.
Hali yako ikoje katika maandalizi ya msimu wa masomo? Je, umekamilisha ununuzi wa mahitaji muhimu ya shule kwa watoto wako? Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa update zaidi.